10 people are now confirmed to have been killed.
Thousands of buildings were in danger of being engulfed by flames as
Moto wa nyika ambao umekuwa vigumu kudhibitiwa unateketeza sehemu za Los Angeles na kusababisha vifo vya watu takriban 10, kuharibu mamia ya majumba na kulazimisha watu zaidi ya 130,000 kukimbia kutoka majumbani mwao katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Marekani. Licha ya jitihada za wazimamoto, miale mikubwa ya moto inaendelea kushika kasi, huku hali ya hewa na athari za mabadiliko ya tabia nchi zikitarajiwa kuendelea kuzidisha moto siku zijazo. Polisi wamesema kuwa watu 10 wamepoteza maisha na miili yao kupatikana karibu na moto wa Eaton, ingawa chanzo cha vifo bado hakijajulikana. Kama moto wa Palisades ulivyokuwa mkubwa zaidi, moto wa Eaton pia haujaweza kudhibitiwa. Kwa upande mwingine, moto wa Sunset ambao ulikuwa ukiathiri eneo maarufu la Hollywood Hills umeanza kupungua, lakini bado haujadhibitiwa. Amri za uhamishaji kwa eneo la Hollywood Hills West zimeondolewa. Majumba karibu 2,000 yanajulikana kuharibiwa, ikiwemo nyumba, shule na biashara katika barabara maarufu ya Sunset Boulevard. Miongoni mwa watu maarufu waliopoteza nyumba zao ni Leighton Meester na Adam Brody ambao walishiriki tuzo za Golden Globes siku chache zilizopita pamoja na Paris Hilton. Sekta ya bima inahofia kuwa huu unaweza kuwa mmoja ya milipuko mikubwa ya moto katika historia ya Marekani, na hasara za bima zinatarajiwa kuwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 8, pesa ya Uingereza euro bilioni 6.5, kutokana na thamani kubwa ya mali kuteketezwa na moto huo wa nyika. Hata hivyo, kuna tumaini kidogo kwa zimamoto, kwani hali ya hewa ya moto kusini mwa California imeshushwa kutoka yenye hatari sana hadi yenye hatari ya kawaida. Mtaalamu wa hali ya hewa wa BBC Sarah Keith Lucas amesema hakuna mvua inayotarajiwa katika eneo hilo kwa angalau wiki moja ijayo. Hali inabakia kuwa huenda moto ukaendelea zaidi.
Clip here, only at about 30 to 35 mile per hour peak gusts in the valley and towards the coastal region.
Mafuta ya umeme yamekatwa katika maeneo mengi ya jiji na msongamano wa magari umeongezeka zaidi. Mzozo wa kisiasa kuhusu ufanisi wa maandalizi ya jiji wakati wa dharura umeibuka baada ya kugundulika kuwa mabomba ya baadhi ya wazimamoto hayakuwa na maji, jambo ambalo limeibuliwa na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Lakini katika nchi za jirani, Pasadena, mkuu wa zimamoto Chad Augustine alisema hilo lilichelewa kidogo kwa uokozi kutokana na maji ya kuzimia moto kukosa shinikizo la kurusha maji ghorofani, lakini masuala yote yametatuliwa. Alihusisha suala hilo na vyombo vingi vya moto kuvuta maji kwa wakati mmoja, pamoja na kupoteza kwa shinikizo la kupunguza nguvu ya kurusha maji ya kuzimia moto. Ni maeneo gani zaidi ambayo moto huo unaweza ukawa umeathiri kwa kiasi kikubwa?
Neighborhood, from lavish mansions to humble bungalows, all of them once a place of safety for someone.
Eneo la Palisades, moto wa kwanza kutokea Jumanne na kuwa moto mkubwa zaidi katika eneo hilo, unaweza kuwa moto mbaya zaidi kutokea katika historia ya jimbo hilo. Umechoma sehemu kubwa ya ardhi ukifunika zaidi ya ekari 17,200 ikiwemo eneo la kifahari la Pacific Palisades.
We're having an active firefight all through the night. So we are still having some winds. We're in what we call red flag.
Eneo la Eaton, moto huu umeathiri sehemu ya kaskazini ya Los Angeles ukiteketeza miji kama Altadena. Ni moto wa pili kwa ukubwa katika eneo hilo ukiteketeza karibu ekari 10,600. Eneo la Hurst lililo kaskazini mwa San Fernando lililochomeka Jumanne usiku limeongezeka hadi ekari 855, ingawa wazimamoto walifanikiwa kwa kiasi kidogo kudhibiti moto huo. Eneo la Lydia, moto huu ulianza Jumanne alasiri katika eneo la milima la Acton kaskazini mwa Los Angeles, umefikia ukubwa wa ekari karibu 350. Mamlaka zinasema umeweza kudhibitiwa kwa asilimia 40. Eneo la Sunset, moto huu ulianza Jumanne jioni katika Hollywood Hills ukikua hadi ekari 20 chini ya saa moja. Umezunguka ekari 43, lakini sasa umeanza kupungua. Moto wa awali wa Woodley na Olivas sasa umeweza kudhibitiwa kulingana na maafisa wa moto wa eneo hilo. Maafisa wanataja upepo mkali na ukame katika eneo hili ambao umeifanya mimea kuwa mikavu na rahisi kuwaka moto. Athari zinazowezekana za mabadiliko ya tabia nchi pia zinatajwa, ingawa mazingira halisi bado hayajajulikana. Zaidi ya asilimia 95 ya mizarani ya moto katika eneo hilo inaanzishwa na binadamu kulingana na David Acuna, mkuu wa kikosi cha moto cha California, ingawa maafisa hawajatoa maelezo kamili kuhusu chanzo cha moto huu mpaka sasa. Kipengele muhimu kilichotajwa katika kuenea kwa moto ni upepo wa Santa Ana ambao ulipuliza kutoka bara kuelekea pwani kwa kiasi cha zaidi ya maili 600 kwa saa, kilomita 97 kwa lisali moja. Inaaminika kuwa upepo huu umekuwa ukifanya moto kuzidi kuteketea zaidi. Ingawa upepo mkali na ukosefu wa mvua vinachochea moto, wataalamu wanasema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanabadilisha hali ya kawaida na kuongeza uwezekano wa milipuko kama hii ya moto.
Utafiti wa serikali ya Marekani hauna shaka katika kuhusisha mabadiliko ya tabia nchi na milipuko mikubwa na kali ya moto katika magharibi mwa Marekani.
Evacuating began to leave their cars and escape on foot. Emergency services eventually bulldozed some 200 abandoned vehicles to clear the roads. The Pacific Palisades area is home to luxury properties and celebrity homes. At least 30,000 residents were told to leave.